Chichi, afu zamani kwa nakuitaga Tina, sasa ushabadilisha jina cha Chichi.
Oho, maisha yanabadilika. Kamondo. Yaani utaongezeka uko pale pale ndugu yangu.
Ndugu yangu utaongezekaje wakati umeniacha? Stress za mapenzi zinanisumbua. Hivi ni wewe?
Ni mimi.
Haki ya Mungu siamini. Yaani hapo kilichobakia ni sura tu, lakini vitu vingine vyote vimebadilika. Umenenepa, umekuwa kama kibanda cha simu, umekuwa kama nyumba, mwili nyumba babu we. Tembo si tembo mtoto, unatembea ardhi inatetemeka.
Ha.
Dafa amekukubali.
Fresh. Mimi
Maisha mengine.
namshukuru Mungu. Nilikumisi sana Kamondo aisee.
Unajiongelesha bana, cha mambo yako bwana. Ungeniacha, ungenisaliti Chichi.
Hivi mimi nani alomsaliti mwenzake kwani Kamondo? Wewe unataka kunilaumu mimi nimekusaliti wewe jamani?
Chichi umeolewa. Yaani sikia kama mtu kachukua kiwembe kachana chana moyo wangu hivi mpaka leo.
Lakini Kamondo, si uliniacha wewe?
Mimi nikuacha wewe.
Ndio.
Wewe ulikuwa unanifanyia visa kwa sababu kushampata sio bwana wako sio nani bwana wako gani, ndio maana ulikuwa unanifanyaga visa mimi.
Hapana, tena mimi nikwambie tu ukweli, huyu mwanaume nimelazimishwa kuolewa naye. Mimi hata simtaki kwanza. Mimi ndo nakwambia sasa. Na unahisi unajua wazazi jinsi walivyo wana nguvu. Nimelazimishwa na mama na baba. Nifanyeje sasa mimi? Nipingane nao nipate laana?
Hivi ni kweli?
Ni kweli.
Da.
Wewe unajua sasa jinsi gani ambavyo nakupenda.
Sasa nikwambie kitu kimoja Chichi. Bora unaongea yawe ya kweli yasiwe ya kweli. Lakini jua kitu kimoja. Sawa bwana. Yaani hata hivi nilivyokutana na wewe leo, nahisi ni kama bahati. Umeona bwana? Toka ulivyoondoka mpaka leo najitahidi kujaribu kusahau, lakini wapi? Huwezi amini Chichi, mimi mpaka leo bado nakupenda. Najua siwezi kuwa na wewe, najua siwezi kuwa, ushachelewa tena ndio ushawaiwa, lakini mimi mpaka leo, yani mpaka hata sasa hivi nikifa leo, kwenye moyo wangu limeandikwa jina lako tu. Na kile kitu ulichokifanya Chichi, nilihisi kama umechukua kiwembe umechana chana moyo wangu. Haki ya Mungu, yale makovu ni sio rahisi kupona. Niamini mimi Chichi, nakupendaga sana kwa kweli. Najua ushaolewa na mume wako sana, lakini jua hilo basi, hata ukijua basi inatosha.
Kamondo, hata mimi pia nakupenda. Yaani sijawahi kukusahau hata siku moja.
Muongo Chichi, muongo bwana.
Shida yako ndio hiyo uniamini. Yaani tokea kipindi tuko shule mimi ningekwambia uniaminigi.
Kweli.
Ndio mimi bado nakupenda.
Haya, nashukuru sana bwana nani mpenzi wangu nani, ex girlfriend.
Hata ukiita mpenzi wangu hakuna shida yoyote.
Wewe mimi nataka mambo hayo sasa hivi.
Sasa hivi hapa nina haraka. Nataka nikachukue vocha maana mume wangu kaniagiza. Yaani sio, yaani mwanaume ni anagubu. Yaani nikichelewa hata dakika 5.
Changamoto.
Changamoto kubwa sana. Kwa hiyo naomba uniachie namba yako ya simu. Umesikia? Niachie namba yako ya simu. Kesho nitakutafuta. Na madam leo umekuja mjini.
Unipigie sasa.
Hamna shida.
Lete lete nikuandikie mwenyewe.
Kwanza nitolee password haya.
Sio naandika afu unipigie.
Ha, jamani. Ungejua nilivyokumisi. Hey, tasingesema.
Ngoja kwanza nimejitumia message kabisa.
Basi sawa.
Kamondo hapo. Fresh wewe nenda Chichi.
Sasa hivi kweli mimi na mawazo sana. Kuna ule msemo wanaosema wahenga siku zote kuwa binadamu kichwa kinamuuma, lakini akija kukaa kwa muuza chips watu wakakilia chips. Umeshaelewa sijui?
Unamaanisha nini brother?
Yaani nimejikuta mimi mwenyewe na utu uzima wangu huu unachanganyikiwa. Wewe unaona nafikia hatua sasa hivi mimi hata ndevu sichani. Mimi nilikuwa mtu wa saluni tu kila wakati mimi nanyoa, niko smart everything, lakini sasa hivi niko kama hivi nilivyo. Shemeji yako sasa hivi anaonesha hali fulani ya mabadiliko, amekuwa jeuri. Sasa hivi tunalala mzungu wa sita kama wanavyosema vijana wa zamani. Umeelewa?
Mzungu wa sita.
Mzungu wa sita, analala mzungu wa sita, mimi naangalia jokeli liko wapi, lakini anatoa mzungu wa sita. Ehe, mfano juzi majira kama mishale ya saa 8 hivi kwenda saa 10, sio saa 10, ni saa 9:60. Na kurupuka hivi namwangalia kwenye kitanda na msachi namna hii, simuoni mwenzangu, kasusa kalala kwenye panga boy, kwenye feni.
Juu kabisa kule. Ehe, kawaje?
Ikawaje ndo tukahangaika kumshusha pale, tukahangaika kumshusha. Nikabonyeza switch ndo akazunguka mara 8 ndo akalala pale tena pale. Sasa sijajua pale kama alisikia kizunguzungu, sijaelewa. Lakini mabadiliko ndo hayo. Kwa mimi nimekuja kwako, kama inawezekana ukae chini na shemeji yako, uzungumze naye.
Mimi nimekuelewa.
Naam.
Na kweli shemeji amebadilika, na tena amebadilika kwa kiasi kikubwa sana.
Sawa sawa.
Nitaenda kumwambia na nitamueleza kila kitu, ila sijajua kama atanielewa.
Atakuelewa, atakuelewa. Weka naye msomeshe, mwambie bwana blaza imefikia hatua sasa anapoelekea huyu blaza ataenda kukukomoa. Kwa sababu mtu asipojisaidia afu atawazi kitatokea nini? Atakuwa anakaa ndani yule.
Unamkomoa yani.
Kwa hiyo wewe zungumza naye, mfesi, mwambie bwana shemeji, sasa hivi kiukweli kabisa mwenzako hali yake imefikia hatua sio nzuri.
Sawa, basi mi nitajitahidi na nitaenda, nitaongea naye, nadhani atanielewa vizuri tu.
Ndio. Mimi nakaa natembea na mawazo. Juzi mimi nimegongwa na gari pale.
Wewe mgongo gani?
Nani, yani mimi nimegongwa mawazo. Yaani mawazo yangu yamegongwa na gari. Lakini mimi mwenyewe sikuumia. Umenielewa lakini?
Kukuelewa na najaribu lakini bado sijakuelewa. Ukapona.
Sasa si unaniona hapa sasa ningekaa naye bwana Mwarabu wewe mimi ningeongea hapa.
Basi hilo limeisha.
Sawa, tumia uwensamu wako.
Utanielewa kweli.
Lakini usimtongoze. Usimtongoze kwa sababu hata kwenye maandiko Mungu alisema kabisa, shetani alimuomba Mungu akamwambia nataka nikamjaribu Ayubu. Lakini Mungu akamwambia nenda kamjaribu mtu wangu lakini usimtoe roho yake. Kwa hiyo na mimi nakutuma ukamfesi shemeji yako lakini usimtongoze.
Sawa. Tumeelewa.
Usitumie uhesabu wako.
Sawa. Sawa, basi mimi nitalifanyia kazi.
Na unisindikize?
Nenda bwana, wewe mwenyeji.
Basi baadaye bwana.
Shemeji, lengo kubwa la mimi kuja hapa, kuna jambo ambalo sijapendezwa nalo kabisa. Na jambo hilo ni kuhusu wewe na mume wako Ringo. Unajua kwenye ndoa kukiwa na furaha alafu kukawa na maelewano mazuri, nahisi maisha yanakuwa mazuri sana na inapendeza, yaani hata nyie mnakuwa mko safi sana. Kwa hiyo mimi sijapenda kitu kimoja. Ringo anapokuja kunilalamikia kuhusu wewe kubadilika kwako, kuhusu wewe kuwa hivi ulivyo sasa, yani sijakipenda kabisa hicho kitendo. Kwa hiyo nikiwa kama shemeji napaswa kabisa kukwambia unatakiwa ubadilike sasa hivi. Unatakiwa sasa uwe yule mke wa zamani wa Ringo. Kwa nini unakuwa hivi shemeji? Alafu mbona mlikuwa mnapendana tu? Na Ringo anakupenda, hicho ndo kitu ambacho hujakijua unajua.
Amekuagiza? Wewe ni mshenga wake? Wewe ni mdogo wake? Wewe unaingiliaje mahusiano yetu?
Lakini shemeji, kitu ambacho hujakijua, mimi na Ringo ni marafiki alafu ni ndugu kabisa. Yaani ni ndugu walioshibana. Kwa hiyo maumivu yake lazima aje kunielezea mimi. Matatizo yake lazima aje kunielezea mimi. Na kuhusu wewe amenieleza A to Z. Kwa hiyo mpaka natoka huko na kuja hapa nina akili timamu kabisa. Shemeji, badilika.
Basi sikia nikwambie, usijichoshe kuongea maelezo marefu kwa sababu sitakuelewa, umeelewa? Usiingilie mahusiano ya watu wawili wanaoishi ndani, hata siku moja usiingilie. Unajua gubu lake yule? Unajua napitia nini mimi? Huwezi jua nachopitia kwa sababu hatuishi wote, lakini kwa unajua ninachopitia mimi, usingekuja hapa na kwanza kulalamikia mimi. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja shemu, naomba usiingilie kwa sababu wewe sio shemeji yangu kwamba ndo kiivo. Wewe ni rafiki tu wa mume wangu.
Okay. Sawa, nimekuelewa. Lakini mimi kama shemeji nina haki na ninapaswa mimi kukuelekeza kitu ambacho kiko sahihi na ambacho hakiko sahihi. Na pia huu ni ushauri tu. Kama utaupenda utautumia, na kama hautaupenda pia hautautumia. Ni hayo tu, ila ninachokusii, badilika shemeji. Bado tunakupenda sana.
Na kuheshimu, naomba hujiheshimu, tusivunjane heshima, sawa? Naona unavuka mipaka. Utabakia kuwa shemeji, we ni shemeji basi. Usiingilie ndoa yangu mimi na mume wangu, sawa eh?
Tukilalaga njaa unakujaga hapa. Eh? Sikiza, yani naomba tu mimi usiniharibie mudi yangu. Leo nimeamka vizuri na furaha. Naomba ujibebe uende. Ah, bwana wewe ni ndaga huko. Unaingilia mahusiano ya ndoa.
Bwana Ringo, mimi naona ujio wangu usilete tafrani. Maana mimi ninachokihitaji hapa ni amani na upendo. Na pia msameheane. Mbona mnapendana sana? Alafu shemeji, ujeuri unakusaidia nini?
Wewe anakuhusu nini haya mambo? Kaa mbali na maisha yetu.
We, shut up your mouth. Hivyo kwa nini sasa hivi umebadilika wewe? Huyu kweli alikuwa anatakia amani, sio amani ya Zanzibar, alikuwa anatakia sisi tu tuna upendo. Hivi kwa nini unakuwa mkorofi korofi wewe? Hivi wewe uneno wako unajichukulia wewe fuso wewe? Nakuuliza, unajichukulia wewe fuso? Mbona unadharau wewe? Huyu si shemeji yako huyu? Au unamchukulia Mwarabu tu huyu blazameni?
Shemeji yangu wapi bwana?
Huyu sio Mwarabu, anakula fenesi huyu. Wewe una Mwarabu anakula fenesi? Huyu anakula mpaka matembele, ana Uarabu gani huyu? Huyu ni shemeji yako, kaja hapa na kusawazisha wewe. Sasa mimi bwana Jaja, naomba unisikilize kwa makini. Kwa huku tunapoelekea, kwa sababu hajakusikia wewe kama shemeji yake. Sasa kama kesi inaanzia ngazi ya chini, inabidi iende ngazi za juu. Umeelewa sio? Kwa maana hiyo sasa, kama unashindwa kumuelewa huyu kama shemeji yako, mimi ninachokuomba mke wangu, kwa kuwa wewe, mimi nakumbuka wakati tunafunga ndoa mimi nilikuwa sipo. Ina maana kaka yangu ndo alienda kuniolea wewe kwenu kwa kijijini. Mimi sikukuona wewe. Laiti kama nilikuwa najua kuna mtu anaenda kuniolea tembo nisingekubali. Wewe unajifanya Harmonize wewe tembo wewe. Sasa mimi ninachokifanya kitu kimoja. Naomba baba yako mzazi aje hapa kusawazishe wewe.
Ah, kwa hiyo unamtaka babangu.
Sio namtaka mimi baba yako. Nataka baba yako aje. Sio mnacheka. Nataka baba yako aje wewe ili tupatanishe.
Sawa, atakuja. Si mnamtaka babangu eh? Sawa, atakuja.
Jaja, unamsikia wewe?
Shemeji, badilika shemeji. Mbona unakuwa hivyo?
Kwa mimi nishakwambia kaa mbali na hiki kitu.
Mumeona
Haya kuhusu haya.
Zaidi ya Sister P, nakuja zaidi ya Mwanza. Tulia wewe. Jaja, mimi kuanzia leo sili hapa na kuanzia leo sili kwa shemeji yako, asije akatuwekea sumu.
na
Mimi kuanzia leo na wewe, kwa sababu ni marafiki tumetoka kitambo. Tusile, tumkomoe, tuwe tunashindia pilipili tu.
Ndio kwamba nikomoa mimi najikomoa wenyewe.
sasa ana mbaya hata tu.
Tusile pilipili.
Tusile pilipili. Tubadilishe. Punguza hasira ndugu yangu. Najua umekasirika kiasi.
Pilipili. Hakuna pilipili.
Ah, punguza hasira bwana.
Eh?
Pilipili unaweza ukafa ndugu yangu.
Pilipili wewe.
Twende.
Pilipili wewe twende. Sana na.
Si mnataka pilipili nyie? Nitapikia mbwa nyie.
Ah, utamwita MC sasa. So pilipili.
Kwendeni huko. Karibu sana babangu, hapa ndo nyumbani, ujisikie amani, ujisikie huru, kila kitu. Hapa ndo kwangu baba.
Sawa sawa.
Kwa hapa ndo nyumbani eh?
Ndio hapa hapa nyumbani.
Okay. Basi sawa, eh? Huyu mwenzako yuko wapi?
Ah, mwenzangu katoka baba.
Ah, hayupo. Wewe yuko kwenye mihangaiko.
Hayupo. Baba ameenda kwenye mihangaiko yake hapa na pale. Unajua tena.
Haya, sawa. Hamna shida, anasema wanaume tumeambiwa shida, matatizo eh. Wanaume hawezi kukaa tu nyumbani. Sawa sawa.
Ndio hivyo baba. Naomba nikusaidie baba begi.
Ah, begi nani hii inaitwa shangazi kaja hii. Angalia vizuri huku kuna vitu private, sawa? Kuwa makini kidogo.
Sawa baba.
Haya.
Ah, baba jisikie amani sana. Ukapumzike pale kwenye kivuli babangu.
Ah, kwenye kivuli au si? Ah, sijali, mimi shaona mazingira hapa, nishakuwa mwenyeji tayari ya dakika 0, sijali.
Basi sawa baba, kwani peleke mzigo wako ndani, nakuja sasa hivi.
Haya.
Ah, baba.
Ah!
Baba mkwe, mimi nichukue fursa hii kukukaribisha sana baba mkwe. Karibu sana nyumbani. Najua ndo mara ya kwanza kufika hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo karibu sana baba mkwe.
Nashukuru sana.
Kwa sababu wahenga baba mkwe siku zote wanakwambia hata chai ya moto lakini hajae kumiliki aslay.
Sawa sawa.
Yani sasa hivi imefikia hatua mbaya baba yangu kiasi kwamba mimi na mwenzangu hatuna maelewano mazuri kabisa. Anakuwa mkorofi kama nilivyokuambia taarifa zangu zilivyokufikia. Amekuwa mkorofi, ananitukana mimi, ananidharau, mwanaume gani kijeba. Sasa kama mwanaume kijeba, na maana wakati nakuja kuolewa huko na mimi, umenielewa, sijui picha zangu si uliziona, kwa nini usiseme mimi simtaki mwanaume mfupi? Umeshaelewa? Kwa hiyo ni dharau juu ya dharau. Nimepata taarifa zako kwa katika familia, na maana wewe ndo anakuogopa. Kwa hiyo mimi nikaona nichukue fursa hii baba yangu nikuite. Ndio maana nikatuma nauli babangu uweze kuja uzungumze na mwanao. Kwa nini hana heshima na mimi?
Kwanza babangu pole.
Asante babangu.
Kwanza kabisa nikupe pole kwa mitihani iliyokukuta. Kiukweli huyu mtoto hakuwa hivi. Huyu mtoto Chichi amebadilika sana. Umeona bwana eh? Nashangaa kwa nini amebadilika ghafla. Ngoja nikwambie kitu kimoja babangu. Mimi Kamondo ni aliwatani pale kijijini kwetu.
Ndio.
Na katika familia ambazo zinaongoza kwa kutoa mabinti ambao wana nidhamu na wanadumu kwenye ndoa na wana tabia njema, ni pamoja na familia yangu mimi Kamondo.
Sawa sawa.
Umeona bwana? Kila mtu ananijua vizuri. Sio ananijua vizuri. Sasa nashangaa kusikia hizi taarifa za huyu bwana mdogo, huyu binti amebadilika. Kwanza anatakiwa kushukuru.
Kweli.
Wakati anatoka kijijini kuja hapa, hakuwa hivi huyu.
Na.
Alikuwa akitembea barabarani anapeperushwa na upepo. Sio anajua vizuri. Sasa hivi kanenepeana hapo kwa kama pipa. Amejazia jazia hapa akionekana utafikia na hela, kumbe hana kitu. Alafu anakudharau wewe kijana wa watu, maskini baba wa watu, huna tatizo.
Sawa.
Eh? Ameniuzi sana mtoto. Chichi umeniuzi sana. Yaani katika vitu ambavyo siwezi kuja kukusamea hata siku moja ni hili swala wewe kumdharau mume wako. Katoa mahali, kaleta mahali, haja kuleta bure hapa. Hivyo wakufanya mambo haya kweli nani Chichi? Naongea na wewe usitolee macho, takufumua. Wewe, huo ni mwili tu, unishindi au nimwagie radhi. Takumwagia radhi mimi.
Baba usifikie.
Takupa radhi. Eh?
Baba usivue nguo.
Takupa, naongea na wewe unanitolea macho tu.
Usivue nguo babangu.
Naongea na wewe unanitolea macho tu.
Usifikie hapo bwana. Msamehe bwana, usifikie hivyo mzee wangu bwana.
Pumbavu kabisa mtoto, pumbavu. Hauna nidhamu. Ndio mkijaga mjini mnakuwa hivyo. Shenzi kabisa, sijapenda mimi. Labda nikwambie kitu kimoja.
Na.
Usione mimi nakaa kimya hapa, nakaa na tafakari. Ukiona Koba ameinama, unajua anafanyaje?
Anatunga sheria.
Mimi nakaa na tafakari. Mimi nimefika.
Ndio.
Na mimi huyu mimi ndio kiboko yake. Mimi halishindi huyu.
Sawa sawa.
Halishindi kwa kareti, halishindi kwa vyovyote. Hata kiuchawi nitampiga mtoto huyu. Sio unaelewa vizuri? Mimi nimekuja hapa baba, mwezi mzima nitakuwa hapa na hakikisha namnyosha mtoto. Nitamnyosha huyo. Nakwambia nitamnyosha huyo. Ndio.
Mwezi baba.
Ndio mwezi. Au hutaki?
Uwepo tu baba.
Ah, kama hutaki sema.
Nimeshtuka kwa sababu lazima ujituke maana mwezi na nini hapa, lakini kwa kunyooka sawa baba.
Sasa mimi nachokitaka mimi, nataka nihakikishe huyu mtoto namnyosha.
Sawa, nafasi ipo.
Nataka huyu mtoto nimnyoshe ajue kwamba babake makali bado hajaisha. Kwa sababu nilikuwa nawapiga watoto na wadogo zake, mimi nilikuwa nakanyaga kichwa napiga maka. Wananijua, ananijua vizuri. Wewe si unaona kaa kimya, ananijua vizuri huyu mtoto.
Sawa sawa.
Paka awe na nidhamu ndio nitaondoka hapa.
Asante sana babangu.
Usijali.
Asante sana babangu. Mimi baba nikushukuru na kwa furaha nilokuwa nayo, kwanza kabisa Kamwandalie baba maji aoge, nataka baba tutoke out mimi na wewe tukazungumze mengi.
Sawa sawa.
Karibu mzee, hebu muingize mzee, muoneshe bafu liko wapi. Sawa, muoneshe aoge kabisa, nitoke naye out.
Kabisa.
Hebu muingize baba ndani kwanza. Changamka kidogo.
Wewe unaambia na mume wako unyanyuke, bado umekalisha nani yako hapo? Wewe mishafika, nitakufumua wewe.
Utapigwa.
Nitakurukia vichwa.
Basi baba, basi baba.
Chichi nitakuumiza.
Ah, basi baba, basi babangu. Ah, usifikie huko.
Vichwa vingi mimi.
Usifikie huko babangu, usifikie huko. Wewe nenda muoneshe bafu mzee, mzee.
Mbafu kabisa mtoto.
Ingia, tunatoka out tutaongea mengi. Tutaongea mengi. Ah.
Mbafu kabisa. Mr. Ujinga ujinga.
Baba anaonekana kidogo kuna ukorofi, lakini napata mashaka kidogo. Hivi ni mwanae wa kumzaa kweli huyu? Naona miili haiendani au ni mtoto wake wa kufikia? Baba ana mikwala sana. Lakini nimpeleke saluni. Baba vipi? Mimi nawahi kidogo babangu.
Baba naona uko bize bize baba.
Ah, nawahi kazini leo, naingia kwenye shift ya jioni na mazungumzo ya kule leo tunaenda kufanya uchunguzi.
Eh?
Kongolo nao ni supu ya kawaida au ipo miongoni kwenye supu ya utumbo, ndo bado hatujaielewa. Tunafanya uchunguzi leo.
Sasa baba yangu bwana, samahani nimekusimamisha bwana.
Ndio.
Kuna jambo moja hapa nataka tuongee bwana.
Naam, naam.
Bwana njaa inauma babangu bwana.
Ah, nimeacha hela na nimemwambia leo baba pikeni wali na maharage safi kabisa. Na tembele, nimemwambia na tembele.
Baba, mimi najua kila siku nakula matembele, nishachoka hapa. Nimekula matembele kijijini sana bwana. Eh? Nimekula mchicha kijijini sana. Na hapa nakula mchicha. Sikiliza bwana babangu bwana. Mimi mkwe wako bwana. Eh?
Naam.
Fanya mpango bwana leo nataka hata chips ndugu yangu.
Chips.
Hata chips mayai, mnakula chips mayai na sausage nini mayonnaise, alafu mimi nasikiliza kwenye redio tu ndugu yangu.
Baba na hali ngumu sasa hivi babangu. Wewe mke wangu mwenyewe chips ukimuuliza hapo ndani ya mwezi hajala chips babangu.
Ah, baba mkwe bwana, baba mkwe bwana niangusha bwana, sikiliza. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kazi hii hii. Wewe unanilipa wewe? Angoja unanilipa baba mkwe?
Ah, najua sikulipi babangu, sikulipi.
Eh? Sasa nani chips tu za 5,000 zinakushinda?
Baba ila wali maharage mzuri. Wali maharage? Ah, mzuri.
Nataka chips sasa.
Baba mimi nikwambie kabisa sikufichi. Mimi na nauli mpaka nitoke kazini ndo napata hela. Hapa na 5,000 tu ya nauli.
Ah, lete hiyo hiyo. Ah, lete hiyo hiyo baba.
Baba nawe.
Yaani wewe mkwe gani unalialia njaa?
Sasa mimi naendaje posta mimi baba?
Wewe bana utajua mwenyewe bana. Asante bana. Baba sikiza, kazi njema. Nakutakia kila la heri. Umeona bwana hapa sasa hapa.
Kwani chips yai ni 5,000 baba au 3,000? Mimi nikipata 2,000 basi wewe nauli ya kwenda tu.
Baba. Sijaongea na bibi yako baba. Nataka vocha hii change.
Sawa.
Ubarikiwe sana babangu.
Hamna tabu baba.
Ubarikiwe sana. Sasa hawa ndio wakwe wanaotakiwa.
Tabu.
Sio mkwe unamwombea hata 2,000 hana bwana. Hata 5,000 alialia tu bwana. Sasa nyinyi ndio wakwe ambao sisi tunawataka. Nashangaa huyu chichi analeta matatizo hapa. Mtu kaolewa da.
Lakini
Yaani kule kijijini kwetu mtu akiolewa da ni sifa. Mtu kaolewa da, afu analeta matatizo matatizo. Mimi 5,000 za chips kama hizo mimi nazipata.
ndio unanisifia baba, lakini hiyo mimi nauli.
Sasa baba wewe ni mwenyeji bwana, utajua unafanyaje huko bwana. Jungu kuu alikosi huko huko.
Tabata mpaka posta kwa mguu baba, mimi nafanya nini mimi? Ah, baba nauli baba baba.
Sikiliza bana baba mkwe. Mimi nashukuru sana bana. Umeona bwana? Acha mimi nikajiandae kwenda kununua vocha. Sawa bwana, wewe nakutakia kila la heri bwana. Eh?
Ah, baba nani?
Baba mkwe bwana, usinungunike bwana.
Ah, sisi samani baba.
Eh? Sasa watu wa sadaka bwana baba mkwe. Ubarikiwe sana bwana. Sasa hizi ndio baraka kuwa na wakwe mjini. Yaani mtu mdogo kama hivi hupati shida. Baba wewe, unanifurahisha sana.
Wewe.
Jamani.
Najuta kwa nini kaja kupatanisha, kwa sababu mimi wazazi wangu wapo hawajafariki. Umeona bana eh? Wajumbe wapo, wenyekiti wapo, posta naenda kwa mguu mimi, mtu anachukua basi mrudishie mwenzio shilingi 2,000 basi nifanye nauli. Kwa sababu pale sisi malipo ndio hivyo, sababu pale kwenye 3,000 ndio mtu nakata hapo hapo. Ile tatu ilikuwa ya kula na hiyo buku ya kula. Unaona?
Ah, baba.
Baba vipi tena?
Sasa hizi bwana.
Mume wangu umeamka?
Naona mpo mmekumbatiana wenyewe.
Ndio bwana. Sasa baba, huyu mwanangu bwana Yaani mamake toka alivyofariki, afu alifariki muda mrefu sana.
Ndio. Ndio.
Mimi nimewazoesha sana, sio huyu tu, na wadogo zake wale dada zake yaani kipindi kwa wadogo wamenizoea sana kama hivyo, nakuja baba baba, ananilalia kifua na nini, kwa alikuwa amemisi haya mambo.
Tuseme nyinyi mahusiano yenu yani ya ukaribu mtoto na baba, tuseme ni kama kizungu vile, yani mmezoea kukumbatiana hivi.
British family. British family.
Aha. Basi sio mchezo, maana nimeamka pale ndani. Unajua mke wangu nimemzoea, kwa hiyo hata upana wake najua. Kwa hiyo kila nikijaribu kupapasa hivi sioni kitu.
Unaona patupu sawa sawa.
Kumbe mpo wenyewe.
Ndio bwana, itabidi uzoee tu babangu.
Sababu kama jana usiku nilikuwa namsubiria mwenzangu pale, nikaangalia hadi picha za Kihindi, unajua zilivyokuwa ndefu zile.
Ndio ndio.
Nimeangalia picha za Kihindi tatu.
Sawa sawa.
Nikasema labda mtakuwa mshamaliza kukumbatiana, natoka nje pale mpo.
Tupo. Kweli tupo tupo.
Na pia nimekaa leo asubuhi sasa ninywe chai na mwenzangu pia pale. Natoka nje nakuta mpo.
Tupo. Tupo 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 tupo.
Na leo sasa hivi jioni tena nimelala huko na unaangalia hivi nampapasa mwenzangu nije kuangalia nje mpo.
Yaani babangu mimi nikuondoe wasiwasi. Yaani usiwe na mashaka kabisa, usiwe na yaani wewe relax. Sisi bado tupo sana. Yaani mpaka mwezi uishi. Mimi na mwanangu, mwanangu na mimi mpaka anyoke huyu.
Sasa.
Vitu alivyokuwa anavikosa lazima avipate mpaka anyoke huyu. Au mimi nadanganya?
Hata udanganyi babangu.
Huyu ni sasa hivi kapunguza ujeuri.
Basi na mimi cha kufanya kwa sababu kesho nikielekea kazini posta, nikanunue kale kadudu kile kanaitwa kakoni si kanini kale, wanarekodigi wale wauza sumu za panya, sumu za panya, mende, viroboto.
Sawa sawa. Ndio, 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 ndio.
Nimwambie tu mke wangu basi anirekodie hata sauti kwa sababu nakuwa mpweke tu, aseme mke wangu, mume wangu nakupenda, nakupenda mume wangu.
Kiwa kinaongea tu pembeni unakiwasha na kabisa sawa sawa.
Kipembeni kiniliwaze.
Hilo limeisha babangu, usiwe na wasiwasi. Nitalisimamia.
Yaani mume wangu usio hata na shida, yani nilimisi sana babangu.
Wewe mwanangu anadeka huyu jamani, nyinyi huyu.
Sawa.
Sawa, ongea pole.
Na jana nilibeba zile CD zile, nimeziangalia zile CD zetu zile.
Ongea pole.
Zile CD zetu zile.
Haya mambo yenu vijana.
Kwa hiyo inabidi kwa nikae naye, lakini mpo.
Sisi bana na baba tupo.
Sawa, mimi niko ndani bwana.
Au sio na wasiwasi.
Mume wangu usijali, sisi tuko hapa.
Mpo sawa.
Bwana
Nakusikiliza. Kwanza wewe muongeaji sana. Mimi ninachokitaka na haraka. Umeona vazi nilovaa leo ni kwa ajili ya
au cha mtume.
nikasome dua kidogo pale. Kuna sehemu nimealikwa pale mara moja nikapige dua, alafu sasa ndo mambo mengine yafuate.
Sasa unajua nimekuitia hapa, yani nimekuita na kitu cha muhimu sana nahitaji kukueleza.
Naam.
Yani tena ni muhimu, ni muhimu mno. Kinakuhusu wewe mwenyewe.
Hebu nipashe kwanza ndugu yangu.
Unajua pale nyumbani kwako nimeona kuna yule mzee yule.
Naam. Baba mkwe.
Mzee yule, kumbe ndo baba mkwe wako. Sasa yule sio baba mkwe wako. Na yule sio mzee yule. Yule ni kijana tu. Sema tu anakuektia. Maana nadhani kama mara mbili tatu hivi nimewahi kumshuhudia kwa macho yangu mawili akiwa yupo na mke wako.
Naam.
Tena wakiwa katika mahaba, yani mara kamlalia, mara sijui, yani unajua nashindwa kuelewa kabisa yani.
Sasa mdogo wangu, sasa hapo mimi niseme tu ugonjwa ambao wewe unaumwa sasa hivi, mimi nishaumwa huo ugonjwa. Maana yangu ni hivi, mimi tayari unavyoniambia hivyo, na mimi tayari nishafanya tafiti zangu kibiolojia, nimetulia, nimetumia ubunifu, hicho kitu mimi tayari nilishakigundua.
Uelewa?
Nilishakigundua hicho kitu, lakini nilikopo naenda kidogo slow but sure. Naenda nacho taratibu.
Ah.
Kwa hiyo hilo jambo unaniambia sogeni kwangu.
Kwa umeshagutukia mchezo. Yaani usije ukawa unafanywa dume bwege.
Mimi kulogwa nililogwa kipindi cha nyuma, lakini niliaguliwa. Umeshanielewa sijui? Lakini nimeshafanya mipango yangu. Kwa hiyo swala la mke wangu hilo na yule jamaa, wewe niachie mimi. Mimi mwenyewe nishajua plani yangu nini nifanye. Nishaelewa mdogo wangu.
Ah.
Kwa hiyo kwenye hii game niachie mwenyewe.
Unajua kuicheza.
Ehe, hii inapiga Mission Impossible. Unaikumbuka Mission Impossible?
Mission Impossible eh.
Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa nani? James Bond.
Ah.
James Bond, eh. Sasa hii mission naenda kuisuka mimi mwenyewe. Najua wale nitawapigia wapi na nitawakamatia wapi.
Ah, yani kama uwanjani unapiga hat-trick.
Mimi shangaa baba mkwe gani unakaa kijijini watu wanakula magimbi. Baba mkwe lazima anawili. Mimi shangaa baba mkwe gani? Hivi ushakuona baba mkwe modo?
Kama ushagundua basi hapo ndo vizuri, na mimi nilichokuwa nahitaji ndo hicho uweze kujua.
Modo mimi nitadili naye, wewe niachie mimi.
Sawa.
Yule modo nitadili naye. Wewe baba mkwe modo umeona wapi?
Ndo hapo.
Yaani umeona wapi wewe?
Wapi?
Umeona wapi?
Ninachokukubali una akili. Unanielewa sasa hivi?
Umeona wapi baba mkwe modo?
Sijawahi kuona.
Au kinyozi kisturi umeona wapi wewe?
Bado. Bado.
Mwajiri kazi.
Ndugu yangu
Au una mwajiri tausi?
nitaangalia.
Utakuwa lofa wewe.